Tunaingia mwezi wa tatu, nikawa na full sare, ada sijalipa. Sasa kwenye hapo sasa darasani nikawaga nafanya vizuri kidogo. Kipindi hicho nilikuwa sisumbui. Darasani nilikuwa nafanya vizuri kidogo kwenye masuala ya hisabati. Nilikuwa nafanya vizuri. Au mwalimu wangu wa hisabati akasema nitakulipia ada. Yaani mwalimu akasema atanilipia ada wa hisabati. Sio kwamba nilikuwa mzuri kwenye masomo yote, hisabati. Namshukuru Mungu akanilipia ada. Hiyo ada 40,000. Nikamwambia mzee, nakumbuka aliendaga hadi nyumbani kwa huyu mwalimu. Maisha fulani hivi. Mtu akizungumza mnaweza kusema anatania. Ila ni maisha ukweli, yani watu tunapita kwenye changamoto ngumu sana. Ikipita wakati nitasimulia vizuri. Ya kwa sasa